Nipashe, mwanga wa jamii wa bwana.
Mwanga huo.
Sasa Nipashe la leo limeandika aliyekuwa meya Ubungo kortini madai kusambaza taarifa za uongo. Sasa pia yumo ofisa jamii Moshi. Sasa Boni Yai Boni Yai Sasa Boniface Jacob huyo pamoja na ofisa jamii mkazi wa Moshi Kilimanjaro Golise ni Malisa.
Boniai.
Kumbe ni ofisa jamii huyo.
Ndio huyo.
Ndio leo tunajua hapo, unaona bwana. Malisa wao wamepandishwa kizimbani wakikabiliwa na mashtaka matatu likiwemo la kusambaza taarifa za uongo kwa lengo la kupotosha umma kuhusu maiti kukaa siku 12 hospitali ya polisi Kilwa Road bila polisi kujua. Unaona bwana, sasa jana Boni Yai pamoja na Malisa wakapandishwa pale mbele ya hakimu mkuu unaona bwana, mkazi wa Kisutu na kusomewa mashtaka hayo na wakili wa serikali akisaidiana huyo wakili wa serikali anaitwa Neema Moshi akisaidiana na Happy Mwakanyamale.
Wale?
Sasa wakaandikiwa huko, wakasomewa mashtaka yao na nini na nini na nini, unaona bwana kwa kuhusiana na hayo yanayo wakabili. Sasa tusoma habari hii, ipo katika magazeti karibu yote ya leo. Nimeona wameandika,
Wameiweka.
Bana kwa hiyo
wameiweka meya wa
Nimeona.
hii
zamani Chadema matatani, madai ya uzushi. Hilo ni Uhuru, utasoma. Lakini utasoma pia Mwananchi pia linayo habari kama hiyo ikisema Boni Yai na Malisa walivyofikishwa kizimbani Kisutu.
Unajua hapo maana yake nini hapo? Nilichokiona hapo. Haya mambo ya sisi wenyewe sisi tuna mitandao. Ukijichanganya unaweza ukatoa taarifa ukivuruga unaweza kutia tatizo.
Ukijichanganya uka taarifa unaweza
Nimemsikia wakili wao Peter Kibatala pamoja na watuhumiwa wenyewe washtakiwa wakiwa wanasema wamefurahishwa sana na hatua ya kufikishwa kortini, kwa sababu sasa mbivu na mbichi zitaenda kujulikana pale.
ndio sawa, ndio kwenda na mimi nilikuwa sielewi. Unajua kuna wakati Boni Yai alikuwa anaandika anasema mimi nataka sana twende mahakamani.
Wewe uliongea naye hapa?
Kwa sababu
Tuliongea naye siku zile tu.
Alielezea kwa kirefu sana.
Alielezea kwa kirefu.
wanasema swala la kupotea kwa watu na kutopatikana au taarifa za kupatikana kwao kuwa tata ni swala ambalo lazima jeshi la polisi inabidi lieleze umma kwa utulivu, na wanaamini kupitia korti wakati ule wa kuhojiwa na mawakili, jeshi la polisi litajieleza kwa utulivu ili umma uweze kujua, lakini korti iweze kupata ukweli wa mambo ulivyo.
Ndio. Kujua. Ndio maana hii Boni Yai alikuwa anaifurahia, anasema na mimi twende kule tukajua ukweli, kwa sababu kuna watu wengi wanasema
Twendeni kortini. Tukaelezane vizuri, tukaulizane maswali. Make kuna washtakiwa kuulizwa maswali na kuna upande wa jamhuri ambao ndio unawashtaki hawa kupeleka mashahidi watakaoulizwa maswali ili kutafuta ukweli sasa wa mambo, kwamba ukweli umekaaje.
ndio. Umekaaje?
Wamepotosha, wameweka uongo, wamezua taharuki au walikuwa kwenye mstari sahihi.
Bana hii tena kwa sinema kama ile
Maile.
kaichukua Kibatala.
Ndio.
Unamjua mzee wa cross examination.